Anasema DIAMOND Platnumz, Simba ni rafiki yangu sana. Simba ni mtu mkarimu sana. Simba ni mtu mnyenyekevu anayejali na anayeniheshimu sana kupita kiasi. Huwezi kuona au kusikia akiniongelea vibaya au kunidharau. Ninaweza kushuhudia hili kwamba Simba au DIAMOND Platnumz ni mtu mwenye moyo wa dhahabu na ni mkarimu sana. Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimeanza kwanza kukupatia kitu gani ambacho nitaenda kukiongelea, na hii hapa jamani, tunaongea moja kwa moja kutoka London, kule ambako DIAMOND Platnumz bwana alienda kufanya ile inaitwa private listening party pamoja na mambo tofauti tofauti ya kupromote EP yake ya 4. Sasa alipokuwa kule kuna vitu vingi ambavyo viliweza kutokea, ambako kimojawapo ilikuwa ni yeye bwana kuhusishwa kutoka kimapenzi na mrembo ambaye anajulikana kama Lovely Janet, ambaye huyu ni raia wa huko London, ni raia wa huko London, na aliyesema hivyo alikuwa ni Mange Kimambi, ndo aliyesema kwamba Lovely Janet ni mrembo ambaye anatoka na DIAMOND kwa sababu ameonekana naye toka alipofika kule, wana hang out pamoja, wanaenda sehemu tofauti tofauti pamoja, mpaka kwenye show ya DIAMOND Platnumz Lovely Janet alikuwepo pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Francia. Sasa kiukweli watu walianza kumpa sana pole Zuchu na kuonekana kwamba DIAMOND Platnumz kamsaliti, kampiga na kitu kizito kichwani. So Zuchu sasa hivi anapitia maumivu makali, lakini kumbe au kweli umekuja kufichuka baada ya huyu Lovely Janet kuwa ametoa huu ujumbe, anasema kwamba DIAMOND ni rafiki yangu sana, Simba ni mtu mkarimu sana, ni mnyenyekevu na anayejali, ananiheshimu kupita kiasi, huwezi kuona au kusikia akiongea vibaya au kunidharau. Naweza kushuhudia hili kwamba DIAMOND Platnumz ni mtu mwenye moyo wa dhahabu, ni mkarimu sana. Simba sio rafiki yangu mimi na sio mpenzi wangu. Anasema kwamba ni mtu ambaye ninamheshimu, kwamba Simba sio mpenzi wangu na mimi na kwamba Simba sio mpenzi wangu na mimi sio mpenzi wake. Anasema kwamba ni mtu ambaye ninamheshimu na ananiheshimu pia. Yeye yuko kila wakati tunapomhitaji. Ni rafiki mzuri sana kwetu na anajua yeye ni nani kwetu. Kama wanasema heshima ni kubadilishana, jichunguze kabla haujamlaumu. Kama wanasema heshima ni kubadilishana, jichunguze kabla hujamlaumu. So hicho ni kitu ambacho ameweza kukiandika Lovely Janet, na unamwona katika maelezo yake anasema kwamba yeye bwana na DIAMOND Platnumz ni watu ambao wanafahamiana na watu ambao wako karibu sana. Ameweza pia kumwaga sifa kwa DIAMOND kwamba ni mtu ambaye ni mkarimu, mnyenyekevu hivyo yani. Akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba asante sana kwa kuelezea hilo, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wana kuvunjia heshima na kuona ni mwanamke ambaye una tangatanga na watoto. Anasema watu hawawezi wakaelewa kutofautisha kati ya mapenzi pamoja na urafiki. Anasema kwamba heshima sana kwako Lovely Janet. Huyu akaja Lovely Janet akamjibu kwa kumwambia kwamba thank you for your understanding. Huyu mwingine anasema kwamba sijui ameandikaje huyu. Anasema abarazaro zareo Sara Fakoa zero Fakoa reo Tanzania Rototrop. Sijui ana maana gani, lakini naona ni Kilanda ni sijui hiki. Kwa sababu kwamba Tanzanian we love you so much and you're so welcome to Tanzania too. Wewe mwingine akaja akasema wow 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 wow. This is Lion bwana. Umgiasa kwamba DIAMOND Platnumz namjua vizuri sana, naye pia ananifahamu vizuri sana, ni rafiki yangu mno. Anasema kuna vitu ambavyo viliweza kuhappen before na ambavyo kwamba kuna vitu ambavyo viliweza kuhappen before na vitu ambavyo havikuhappen before kabla hajarudi Tanzania. Okay. So hii hapa anasema kwamba DIAMOND ananifahamu na mimi ni rafiki yake sana. Kuna vitu ambavyo viliweza kutokea kabla na vitu ambavyo havikuweza kutokea kabla yeye kurudi Tanzania. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Diamond akihitaji kudate na wewe utakataa. Diamond akihitaji kudate na wewe utakataa. Huyu Lovely Janet akaja akamjibu kwa Kiingereza akasema kwamba kwa nini yeye hatake? Kwa nini hatake kudate na mimi? Anasema mimi ni mtu mwenye ndoa na nina furaha yangu. Anasema lakini pia yeye yuko happy. Anasema July is soon. Alafu akaweka emoji ya kushukuru. So huyu hapa ni kama vile ameweza kutoboa siri nyingine. Huyu Lovely Janet anasema kwa nini Diamond anitake mimi? Kwa sababu huyu hapa anasema kwamba Diamond akihitaji kudate na wewe utakataa. So Lovely Janet anasema kwamba kwa nini anitake mimi? Niko na ndoa yangu na nina furaha. Hata yeye pia yuko na furaha. Anasema July is soon. Kwa maana yake anamaanisha kwamba labda Julai kuna kitu ambacho kinaweza kwenda kutokea. Huyu kwamba welcome Tanzania boss Lovely Janet. Mwingine asa kwamba anajua wewe umesoma Cuba. Tusanue hapa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akaja akasemaje? Anasema kwamba ogopa sana Bongo ni maneno tu. Sisi tunamjua Diamond kuliko wewe, hanaga shida. Ni mwana sana kwa kila mtu. So huyu hapa anasema kwamba ogopa sana Bongo, watu wako ni maneno tu. Kwa sababu kwamba welcome Tanzania my in-law. Ona watu bado wanazidi kung'ang'ania kwamba Diamond Platnumz bwana huyu ni mpenzi wake, lakini ameweza kukanusha hilo na ameweza kusema hapana bwana, wao wanafahamiana kama marafiki tu na ni shabiki yake sana huko London, au sio? Hii hapa hivi inaweza kututhibitishia kwamba ni kiasi gani ambavyo Diamond Platnumz yuko na mashabiki pembe zote za dunia. Ya kila pembe ya dunia basi Diamond Platnumz yuko na mashabiki tena ambao wanampenda kwelikweli kuliko hata ambao wako hapa baadhi ya Watanzania, upendo ambao wanampenda Diamond Platnumz. So ukiangalia Lovely Janet anavyomkubali na kumuelewa Diamond Platnumz, huwezi ukaamini kwamba ni mashabiki tu na si wapenzi. Kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye ndapo Mola atajalia.